Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku wa saa 10, Aggressive Prayers yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo tunaenda kushughulika na kitu muhimu sana ambacho kimekuwa kikitesa 90% ya watu wanaopitia mateso, na hiyo kitu ni madhabahu. Madhabahu ya uharibifu, madhabahu ya miungu migeni, madhabahu ya kifamilia, ambapo huko ndiko uharibifu unakotokea. Yaani ukiona kuna uharibifu unaendelea ndani ya maisha yako, kuna mahali unapotokea huo uharibifu. Na wengi madhabahu zina operate, kuna madhabahu zinazofanya kazi ndani yao. Leo nataka macho yako ya rohoni yafunguke na masikio yako yasikie vizuri kile ninachoenda kusema na Roho wa Bwana anachokupa maarifa, na tunachoenda kufanya operation usiku huu. Tunaenda kufanya operation dhidi ya madhabahu za miungu migeni, kwamba katika familia nyingi zina madhabahu zake, na Mungu alikemea sana. Hata Israeli aliwaambia sana kwa habari ya madhabahu, aliwaelekeza mno. Nataka tusome tu mara chache kwa uharaka wake, kwa uchache wake, vile ambavyo Mungu alikemea. Hata ukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchongwa za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapa. Anatoa maelekezo hata katika Torati anaieleza kwa habari ya kutokuitumikia na kutokuiabudu miungu mingine. Hata kwenye zile amri anasema msimtumikie Bwana, mtumikieni Bwana Mungu wenu, msiitumikie miungu mingine. Anaongelea kwa habari ya madhabahu, na madhabahu huko ndiko ambako uharibifu unatokea. Kama vile hapa unapoona watu wakishuhudia, na wewe yamkini unashuhudia ya kwamba unabarikiwa, kuna nguvu ya Mungu inayotoka kwenye madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Hii ni madhabahu ambayo nguvu ya Mungu inatoka hapo. Zipo madhabahu za miungu mingine ambazo pia na nguvu ya uharibifu inatoka hapo. Mungu anatoa maelekezo kwa wana wa Israeli. Anasema hivi, zibomoeni hizo madhabahu zote, zibomoeni, kwa sababu zipo nguvu zinatoka hapo. Anasema zibomoeni nguzo zote, yabomoeni na maashera yote, teketezeni kwa moto. Isitokee mtu yoyote akawa na muunganiko na madhabahu iwayo yote ya giza. Anatoa maelekezo. Mungu anatoa maelekezo tena hata kutokuoana na watu ambao madhabahu za giza zinaendelea ndani yao. Ukisema uende huko, utakuja kujiona hata watu ambao wanatafuta wachumba wanaangalia vitu ambavyo Mungu haviangalii. Kipindi wewe unaangalia urefu, unene, wembamba na mambo mengine, lakini Mungu alikuwa ametoa maelekezo ya kuangalia madhabahu inayofanya kazi kwa mtu yule. Na ndio maana hata kama wazazi wa nyuma huko walikuwa hawana uwezo wa hawakuwa na muunganiko mkubwa sana na Mungu, lakini kuna siri walikuwa wanatembea nazo. Na ndio maana ukitaka kuoa nakwambia lazima uoe kwenye familia tunayoijua, tuangalie kuna uharibifu gani unaendelea katikati yao. Hata kama hawakuwa na Mungu, walikuwa wanapeleka kimila, lakini mtazamo wao ulikuwa unakaribiana na mtazamo wa Mungu, kwamba lazima uangalie kuna madhabahu gani zinaendelea, kuna uharibifu gani, hawa watu wanamwabudu Mungu gani. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7, Mungu anaeleza kwa habari ya vile atakavyoondoa yale mataifa yenye nguvu mbele ya Israel. Halafu anawapa maelekezo ya kutokujiambatanisha nao wala madhabahu za miungu yao, wale watu ambao anaenda kuwaondoa katikati yao. Na tunaona hapa maandiko anasema hivi, mstari wa sura ya 7, tanza mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uiendayo kuimiliki, atakapoang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhivi, Mgirigashi, Mwamori, Mkanaani, Mperizi, Mhivi, Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, wawe nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Hapa anasema hivi, usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao, wala usioane nao.
Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapo waka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao. Anarudia kama alivyoongea kule kwenye Torati 12. Anasema hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchongwa. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Angalia, anatoa maelekezo ya kubomoa maashera yao, ya kuteketeza nguzo zao, ya kuiondoa miungu migeni. Na ndio maana hata ukisoma kwenye kitabu cha Joshua, ile sura ya 24, utakutana pale ule mstari wa 23 utaenda kusoma. Joshua anawaeleza wana wa Israeli, anawaambia sikilizeni. Anasema hivi, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu. Anasema hivi, mkaiteketeze, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Joshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Angalia, anaelekeza kuibomoa miungu migeni. Angalia hii miungu migeni ambayo Mungu anaielezea. Utaangalia hapo, ukiangalia Wahivi wote hao walikuwa na miungu yao. Ukisoma Ashtoreth, ile ni miungu ya watu na madhabahu ya watu. Unakuta Wahivi, Wahiti wana miungu yao. Ukisoma Dagon ni miungu ile ya watu, ni mungu wa Wafilisti, alikuwa na madhabahu yake. Na utasoma ile story ya pale ambapo Dagoni aliwekwa pamoja na sanduku la agano, vile ambavyo Dagoni alianguka akavunjika vunjika, kwa sababu ni Mungu. Ile sanduku la agano ni madhabahu ya Mungu aliye hai, halafu kaipambanisha na madhabahu ya Wafilisti, lazima madhabahu nyingine ianguke. Kwa hiyo nini nataka tufanye operation siku ya leo? Watu wengi wanatembea kwenye uharibifu unaotoka kwenye madhabahu za familia zao pasipo wao kujua. Wengine wanajua changamoto za familia zao, wengine wanajua kwamba familia yetu sisi na uchawi sana, wanaelewa. Wengine wanajua kwamba shangazi yetu, mjomba wetu, nani wachawi sana, wanaelewa. Wengine wanajua kabisa kwamba kuna madhabahu, kuna miungu ya madhabahu, kuna madhabahu ya miungu migeni, na almost familia nyingi, koo nyingi zina madhabahu zake huko vijijini. Wewe umekuja huku, umeokoka, umezaliwa huku, lakini huko vijijini zipo madhabahu nyingi zinaendelea. Na maombi yangu nayoombea watu, 90% ya watu wanapitia changamoto ambazo zinatokea, uharibifu wake unatokea kwenye madhabahu. Unakuta ghafla hali unaona mbaya, mimi sielewi kuna kitu gani wiki hii kimekuwa hivi. Kumbe hiyo wiki kuna muunganiko unaotokea kwenye madhabahu za huko, ambazo leo wiki hii wametoa madhabahu, wametoa sadaka huko kwenye hizo madhabahu. Sasa zinamtafuta kila ambaye ana jina la hilo ukoo, zinamtafuta, hata kama huko mjini hazizuiliki, zinakuja. Sasa we huelewi kinachoendelea kule, lakini leo tunaenda kujitenga na madhabahu za miungu migeni, madhabahu za kifamilia, tunaenda kujitenga nazo very serious, kwa sababu huwa zinapiga hadi watoto wako, huelewi tu. Unajua kuna mambo yanaendelea, huelewi, unabaki tu kuangalia majirani jirani, labda jirani zangu ananiangalia kwa jicho baya, mara sijui nini, lakini umesahau kujitenga na kuharibu madhabahu za miungu migeni au ile miungu ya kifamilia ambayo yenyewe inaachilia uharibifu huko. Leo tunaenda kuziangamiza hizo very aggressively, tunaenda kuziangamiza kwa namna isiyo ya kawaida, na tunataka kwa dakika chache nitakazoomba Na nataka nguvu za giza ziachie maisha yako, na nitakapoomba kwa dakika chache, kuna tetemeko kuu katika ulimwengu wa roho litatokea pale ambapo muunganiko utakatika. Kuna wengine watahisi kabisa kuna jambo linatokea, wengine watalisikia kabisa lile tetemeko la mshindo mkuu utakao feel kabisa kwenye mwili wako, kwa sababu kuna madhabahu zinaenda kubomolewa. Na Bwana amenipaka mafuta, ninashughulika na madhabahu yoyote, ninashughulika nayo. Bwana amenipa access ya kuimit hata ile madhabahu ya familia yako, hata kama sijulikani huko kama memba wa familia, lakini nitajulikana kama mtumishi wa Bwana Mungu aliye hai, Bwana wa majeshi, niliyopakwa mafuta kwa ajili ya kuharibu madhabahu iwayo yoyote. Na leo naenda kushughulika na hiyo kitu, na utamwona Bwana kwa namna sio ya kawaida. Ndipo utakapojua kwamba kumbe kuna milango ilikuwa imezuiliwa, si kwa sababu hauna juhudi, bali ni kwa sababu ya uharibifu wa madhabahu zinazoachilia uharibifu ambazo zimetoka kwenye familia yako na koo yako. Nataka nende nikaombe sasa, na nataka seriously uielekeze moyo wako kwa Bwana, tushughulike na hizi madhabahu. Alafu nataka uchukue sadaka yako iliyo njema ya kujiambatanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ile sadaka nayo itapiga kelele kwamba hii sadaka mimi sipo tena, ukoo wangu nitatumia jina lao kama identity ya watu wajue kwamba ninaitwa mtu fulani, lakini ninajidisconnect na kila kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, ninajiconnect na Mungu aliye hai. Unapoachilia sadaka yako, hiyo ndio connection yako. Unasema sadaka hii iniambatanishe na madhabahu ya Mungu, initenge na madhabahu za giza. Na utakapofanya hivyo, unakuwa umechora mstari katika ulimwengu wa roho, ambapo sasa watoto wako pia nao watatembea kwenye hiyo neema, na utaona tu kuna mambo yanageuka katika maisha yako. Utaona tu kuna hali fulani hivi ya uharibifu haikufuatilii tena. Utaona kuna uzito fulani haupo ndani yako. 100% ya uzito wa watu kwenye maombi unatokana na uharibifu wa kimadhabahu, ambao madhabahu ya giza katika familia zao, koo zao, inaachilia uharibifu. Ukiona mtu ameleft tu kwenye group la ibada zetu, ujue kuna madhabahu inapiga kelele, kuna masadaka yametolewa huko yanamwambia toka hapo, toka hapo. Kwa nini hujiambatanishe na madhabahu ya Anza Siku na Bwana? Toka, toka. Anasikia hiyo sauti ndani mpaka ana left. Kwa hiyo tunapoomba kwa ajili ya hiyo, jilinde pia, usije siku moja ukadanganyika kama walivyodanganyika mwingine. Na Bwana anaenda kuwarejesha hata wale ambao madhabahu ziliwaondoa, zile madhabahu za giza. Ninafanya hayo maombi leo, kuna urejesho sio wa kawaida. Kwa hiyo nataka niombe pia kwa ajili yako sasa. Na utakapoishika sadaka yako, utakapoiachilia sadaka yako, utaisemea ya kwamba ninajiambatanisha na madhabahu ya Mungu wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yesu Kristo ndio madhabahu unayojiambatanisha nayo. Nataka Bwana akawe Mungu wangu, Bwana wa majeshi akawe ni Bwana wa majeshi kwangu, na isitokee nikajiambatanisha na madhabahu nyingine yoyote. Nataka ujiambatanishe na madhabahu ya Mungu aliye hai tunapoenda kuvunja na kuharibu na kukutenga kwenye madhabahu zile za giza. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya ufunuo ambao umeuachilia, e Bwana, na maelekezo uliyoyaachilia Mungu Roho Bwana, uliyeachilia neema usiku wa leo wa saa 10 kwa ajili ya kushughulika na madhabahu zinazowatesa watoto wako. Wapo wanaopitia magonjwa yanayotokea kwenye madhabahu ya familia, na ndio maana kuna watu wanasema tuna magonjwa haya kwenye familia kwa ajili ya ule uharibifu unaotokea kwenye yale madhabahu. Mungu aliye hai, wapo wanaopitia hali ya umaskini, wanasema hata mjomba wangu, hata shangazi yangu, hata kaka yangu naye anapitia hiyo hali, pasipo kujua kwamba uharibifu unatoka kwenye madhabahu. Mungu aliye hai, yapo hali ya kukosa amani ambayo imetokea kwenye madhabahu, ambazo hilo madhabahu za giza zinaachilia uharibifu. Mungu aliye hai, kwa yote ambayo umeachilia kwetu, tunajiambatanisha na madhabahu yako, tukienda kuvunja madhabahu za miungu migeni katika Familia, tunateketeza miungu yote inayofanya kazi kwenye familia. E Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na miungu migeni kwa mtu anayenisikiliza wakati huu, kama nabii wako, kuhani wako, ninaenda kwa toba kwa ile miungu yote ya uharibifu. E Mungu aliye hai, mtoto wako huyu alijiambatanisha na miungu na pasipo kujua ile miungu ikaanza kuwa na maisha ndani ya maisha yake, ikaanza ku access maisha yake. Ninaomba toba, e Bwana, umrehemu na urehemu maisha haya, rehemu familia hiyo, na naenda sasa kuharibu madhabahu za giza kwa jina la Yesu. Enyi miungu ya giza, enyi madhabahu ya familia, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu. Ninaangamiza mashera, ninayateketeza kwa moto, ninakatakata miungu yote migeni, ninaharibu madhabahu za giza zilizokuwa na muunganiko na ndugu anayenisikia, ninaziharibu leo, ninazibomoa leo, ninaziangamiza leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, enyi miungu migeni, bomoka kwa jina la Yesu. Miungu ya familia, bomoka kwa jina la Yesu. Miungu migeni, bomoka kwa jina la Yesu. Miungu ya familia, bomoka kwa jina la Yesu. Hautamfuatilia tena ndugu huyu. Ninatangaza uhuru wako. Ninatangaza kuwekwa huru kwako. Ile miungu ya familia haitakuona tena, ile miungu migeni haitakuona tena. Zile madhabahu ninazibomoa, madhabahu zote zinazoachilia uharibifu ndani ya maisha yako ninazibomoa leo. Madhabahu za familia, madhabahu za ukoo zinazoachiliwa sadaka za uharibifu, na ule uharibifu na kuona leo ni mwisho katika jina la Yesu. Ninabomoa madhabahu zote za miungu ya familia yako, upande wa baba yako na upande wa mama yako. Ninakata miunganiko katika ulimwengu wa roho ya madhabahu zile, na wewe hazitakuona kuanzia leo katika jina la Yesu. Na yale mateso yanayokufuatilia yanayotoka kwenye zile madhabahu, ninasitisha mateso hayo katika jina la Yesu. Ninaomba neema na rehema kwa toba upate kujitenga na hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Ninabomoa bomoa, ninaharibu uharibifu wote unaoachiliwa kwako kutoka kwenye zile madhabahu za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa kuwa madhabahu zimebomoka, madhabahu zimebomoka, muunganiko umeondoka kwa jina la Yesu. Uharibifu umetoweka, magonjwa yameondoka, laana ya mateso imeondoka, hali ya kukosa fedha, madeni, uharibifu umeondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu, mfalme wa amani. Asante kwa vile ambavyo umeng'oa uharibifu ndani ya maisha haya. Natangaza uhuru wako kuanzia sasa. Natangaza uhuru wako kuanzia sasa. Madhabahu za miungu migeni hazitakuona tena, bali madhabahu ya Mungu aliye hai itasimamishwa ndani yako. Ninabomoa uharibifu wote uliokutesa kwa muda mrefu, unaotoka kwenye madhabahu ya familia yako, unaotoka kwenye madhabahu ya koo yako. Ninaharibu madhabahu zile, ninabomoa madhabahu zile, ninakata muunganiko ule katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako ulionipa, asante kwa access ulionipa ya kufikia madhabahu inayomtesa mtoto wako huyu na kuibomoa na kuiangamiza na kuteketeza maashera yake na kubomoa bomoa nguzo zake, kuziteketeza kwa moto katika ulimwengu wa roho. Asante kwa maana mtoto wako huyu yuko huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Anapoiachilia sadaka yake mtoto wako huyu kwa ajili ya kujiambatanisha na madhabahu yako Mungu aliye hai, iwe ni ishara ya kujitenga na madhabahu za miungu mingine yote ya familia, miungu migeni ya familia. Iwe ni ishara na sadaka ikapige kelele ya kumtenga na madhabahu zote na sadaka zote zinazoendelea kwenye madhabahu zile za giza, madhabahu za familia. Kwa jina la Yesu, sadaka hii anayoachilia mtoto wako ikapige kelele katika ulimwengu wa roho. Hii sadaka, e Mungu aliye hai, ikaachilie neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Nataka niseme na wewe kitu kimoja. Uwe makini sana unapoachilia sadaka katika maombi ya namna hii, kwa sababu inabidi uwe makini kwenye ubora wa sadaka, na Mungu anaangalia ubora wa sadaka. Ubora wa sadaka ni shilingi ngapi? Ubora wa sadaka ni shilingi ile ambayo ni bora kutokana na fedha ulionayo. Mfano, Una shilingi 10,000, sadaka iliyo bora mbele za Bwana ni kuanzia nusu ya ile hela na kuendelea, ama ni sadaka iwayo yote, ama ni fedha iwayo yote ambayo imebeba ubora utokanao na fedha yako nyingine iliyo nayo, uwezo wako. Kwa sababu watu wengi huwa hawaelewi hii kitu, ni very sensitive, kwamba unapoona Kaini na Abel wameenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kutoa sadaka, halafu Abel anatoa kilicho bora. Inaongelea kilicho bora ni nini? Ni unono. Ni nini? Ni unono wa sadaka aliyoitoa. Kaini anaingia kwenye shida kwa ajili gani? Ya udhaifu wa sadaka aliyoitoa. Haimaanishi ya kwamba angekuwa na vile alivyokuwa anavitoa ndio vyake vyote akaviachilia, ile sadaka kwa Kaini isingekuwa dhaifu, lakini viliangaliwa vilivyobakia na alivyovichagua kuvitoa ndio vilivyofanya udhaifu wa sadaka ya Kaini. Lakini pia hata Abel viliangaliwa vile ambavyo alivitoa na alivyovibakiza, ikaonekana alivichagua vilivyo bora akampelekea Bwana. Maandiko anasema Bwana akaipokea ile sadaka, aliiridhia sadaka na akamridhia aliyeitoa pia. Kwa akairidhia sadaka ya Abili, akaitakabali, akamridhia na Abili mwenyewe. Na Kaini aliikataa sadaka ya Kaini, akamkataa na Kaini mwenyewe. Kwa hiyo unapoenda mbele ya uso wa Bwana usije ukalisahau hilo. Na ndio maana maandiko yanaeleza kwa habari ya ubora wa sadaka. Anaeleza kwa habari ya namna ambapo kuna kutoa ni jambo la kwanza na kutoa kilicho bora ni jambo la pili. Kwa hiyo muda wao wowote unapomtolea Mungu sadaka, angalia uwezo wako. Halafu angalia katika uwezo wangu nilio nao, kilicho bora ni nini? Mwingine anaweza akatoa shilingi 100, lakini ndio yake yote ni bora. Kwa hiyo ni shilingi ngapi bora haiwezi ikaelezeka kwamba ni shilingi fulani. Watu wengi wananiuliza, kwa mfano hapa sadaka iliyo bora mchungaji ni shilingi ngapi? Huwezi ukaielezea ni shilingi ngapi, lakini iliyo bora, Yesu akamwambia kwamba huyu mama ametoa kuliko hawa wote kwa sababu alitoa hazina yake yote, lakini hawa wametoa yale masalia. Kwa hiyo alikaa akiangalia ni nani anayetoa na anatoa nini. Kwa hiyo unaposhughulika na madhabahu, kwa mfano watu wengi huwa wanapitia changamoto, unakuta anashughulika na madhabahu fulani, halafu yule aliyeleta mateso kwenye maisha yake ametoa sadaka kubwa kwenye madhabahu ya giza, halafu yeye anaombewa, anatoa sadaka dhaifu. Kwa hiyo anajikuta badala ya kutoka na muujiza anaongeza tena uharibifu, kwa sababu anakosana na Mungu tena, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Yeye ndo anayeelewa. Mimi naweza nisielewe huyu aliyeleta uharibifu kwako alitoa kwenye madhabahu ya uharibifu alitoa nini, lakini Mungu yeye anaangalia, anaona huku huyu aliyeleta kichomi kwa huyu mtu alitoa ng'ombe, halafu wewe unakuja kwa Mungu wako aliye hai unatoa kiasi fulani ambacho ni dhaifu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Maandiko anasema atawapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu. Huwa naisoma hiyo andiko kwenye kitabu cha Malaki, napata maswali mengi sana kwamba Mungu amechukia kiasi kwamba kuiita sadaka mavi, ile sadaka dhaifu. Akasema ipeleke kwa liwali wako basi uone kama ataipokea. Ama kwa lugha za siku hizi ni kwamba ipeleke kwenye vikao hivyo vya send off uone kama itapokelewa, utapata kadi ya kuingia kwenye harusi. Anaiongelea hivyo. Kwa hiyo you are very careful. Ninaongea kama Roho wa Bwana anavyonielekeza. Kuna mtu Mungu anamhudumia. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba zifuatazo. Unaweza ukaitumia ile lipa namba ya 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.